Neema ambayo amenipa, lakini pia kipekee napenda kushukuru uongozi wa mahali hapa, lakini pia kipekee nipende kushukuru na wewe ambaye uliacha shughuli zako ukaamua tuje tujumuike pamoja katika kujifunza neno la Mungu kupitia semina tutakayokuwa nao almost kwa siku mbili, leo na kesho. Kwa hiyo nishukuru sana uongozi kwa hii nafasi ambayo wamenipa kuwepo mahali hapa na kutumika mahali hapa. Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kristo asifiwe sana. Jina langu naitwa Dominick Job Alexander. Somo ambalo tutakwenda kujifunza lina kichwa kinachosema nguvu ya maombi ya kupokea majibu ya kile ulichoomba kutoka kwa Mungu. Nguvu ya maombi ya kupokea majibu ya kile ulichoomba kutoka kwa Mungu. Nguvu ya maombi ya kupokea majibu ya kile ulichoomba kutoka kwa Mungu. Kila mmoja huwa ana maombi anaomba mbele za Mungu. Kila mmoja ana maombi huwa anaomba mbele za Mungu. Lakini kuna wakati unaomba Mungu maombi alafu unaona kama vile Mungu hajajibu. Kuna wakati unatamani Mungu afanye kitu fulani alafu unaona kama vile Mungu hajakileta kwa wakati. Kuna wakati unapeleka agenda zako mbele za Mungu, unasema mimi Mungu naomba agenda hii na hii na hii na hii, Mungu ufanye. Alafu ukafika stage ukaona kama vile Mungu amesahau zile agenda zako, amesahau yale maombi yako. Unaona Mungu yupo kimya, yupo kimya. Una uhitaji wa kitu hiki na hiki na hiki, alafu Mungu kama vile hakupi. Yaani kama vile mtoto mdogo akiwa ameanza kukua, alafu akaanza kuona kumbe nikiwa na hela nikienda dukani naweza nikapata pipi, nikapata bidhaa yoyote ile. Alafu anajikuta baba yake hampi hela kubwa, anampa hela ambazo kutokana na level alionayo. Ndivyo ilivyo hata mbele za Mungu. Kuna mahitaji mengi unayaomba mbele za Mungu makubwa makubwa. Unaona wakati mwingine kama vile Mungu hakujibu vile kwa wakati. Lakini siku zote Mungu anakupa hitaji lako kulingana na level ya imani ulionayo. Yaani kulingana na level ya imani ulionayo ndio hitaji lako litakapokuja. Kwa hiyo kuna wakati majibu yako yanachukua muda mrefu kufikia. Sasa leo tutakwenda kujifunza nguvu ya maombi. Nguvu ya maombi ya kupokea majibu ya kile ulichoomba kutoka kwa Mungu. Kuna wakati unaomba alafu unakatia tamaa maombi yako uliyoyaomba. Kuna wakati unatamani sana Mungu afanye kitu fulani mwaka huu. Yaani kuna agenda umezipeleka mbele za Mungu mwaka huu kwamba zifanyike. Lakini mpaka leo hii bado hata moja. Inawezekana mwaka ulipoanza kuna mambo uliandika, ukaandika ombi la kwanza, ombi la pili, ombi la tatu, ombi la nne, mpaka ikafika labda 12. Ukasema mpaka nikifika Disemba maybe nitaanza kutathmini. Alafu ukajikuta unafika mpaka Disemba hakuna hata moja aliyojibiwa. Unaweza kufika stage ukakatia tamaa yale maombi yako. Ukasema labda Mungu nimekosea direction kuomba haya. Labda nimeomba kitu ambacho ni tofauti. Lakini siku zote maombi yako mbele za Mungu kama usiyakatie tamaa. Haijalishi kama Mungu hajayafanya au amejibu, lakini kamwe usije ukayakatia tamaa maombi yako. Kwa nini? Mungu anajibu kwa wakati. Kwa hiyo wakati wake siku zote ni sahihi. Haijalishi hajakujibu jana, jua leo atakujibu. Kama leo hajakujibu, kesho atakujibu. Kama ni kesho hajakujibu, lakini tambua tu kabisa ipo siku atajibu. Kwa hiyo kamwe hata siku moja usije ukayakatia tamaa maombi yako. Hata siku ya leo tutakwenda kujifunza nguvu ya maombi ya kupokea majibu ya kile ulichoomba mbele za Mungu. Hujawahi kuona kuna mtu tunafanya naye maombi, inawezekana ulikuwa ni kwenye ISF au ni mzoefu sana vipindi vya dini. Inawezekana hapa chuoni. Akaanza akaona ameingia first year, akaona second year, akaona kuna opportunity labda ana karama ya uongozi, akaona yule ngoja niingie kidogo kwenye siasa, akaingia kwenye siasa. Lakini mwenyewe kwenye siasa akati anaingia kwenye kampeni, akashirikisha wapendwa, yule afisa uombaji, niombee naingia kwenye kampeni, niombee kwa ajili ya uongozi wa uchaguzi. Ghafla yule mtu akapata uongozi. Alafu ghafla mkashangaa yule mtu vipindi vya dini ameacha kuja. Mkimuuliza shida nini, na majukumu ni mengi. Kwa hiyo kuna wakati baraka Mungu anayokubariki wewe mwenyewe unaweza ukaigeuza ikawa laana. Hujanielewa? Nasema hivi, kuna wakati Mungu anakujibu majibu, alafu unashindwa kutumia yale majibu.